Allah Muhammad, yeye ndiye nuru, yeye ndiye taa. Allah Muhammad, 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 Cheza Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad, yeye ndiye nuru, yeye ndiye taa, yeye ndiye mwanga,
Karimu ya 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 Karimu ya
Allah Muhammad, Allah Muhammad, yeye ndiye mwanga, yeye ni muombezi, Allah Karimu ya Allah, Allah Karimu ya Allah, Allah Karimu ya Allah, Allah Karimu ya Allah, Jala jalalu jala jalalu waye
Ya Karimu ya Allah. Jala jalalu jala jalalu huwa.
Allah jala jalalu jala jalalu huwa.
Jala jalalu jala jalalu huwa.
Allah ya huwa ya huwa ya huwa.
Jalalu huwa.
Allah e Muhammad.
Karimu ya Allah.
Muhammad.
Karimu ya Allah.
Muhammad.
Karimu ya Allah.
Allah Muhammad.
Karimu ya Allah.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Aswaliwe tena Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu ambao mnatufuatilia na kututazama katika chaneli yetu TV yetu Mafuraha TV, leo tena tupo ndani ya mji wa Zanzibar, lakini pia katika mji huu tumekuja na kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Kipindi hichi kinarushwa kwenu na chaneli yetu Mafuraha TV. Basi kwa sura hiyo tunawataka musikilize. Tupo katika darsa ambalo linaongozwa na ustadhati, yeye ni mwalimu wa kike ambaye yeye ndio msimamizi. Sasa sitaki niseme ni nani huyu, atasema mwenyewe yeye ni nani na madrasa yake ni ipi, jina lake, lakini ipo mkoa gani na wilaya gani. Haya yote nitamkabidhi mwenyewe ustadhati apate kunijibu. Kwanza ustadhati, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwatima Amenuru.
Matima Amenuru, mashallah, jina zuri sana. Allah azidi kulibariki. Hii madrasa yako ina jina gani?
Madrasa yetu hii inaitwa Almadrasati Nurul Hawa.
Almadrasatu Nurul Hawa. Leo tupo kwenye Madrasatu Nurul Hawa mjini Zanzibar. Naam, mkoa ambayo inapatikana ni mkoa gani na wilaya gani, ili pia waweke wazi wale ambao wanatutazama.
Madrasa hii inapatikana mkoa wa Mjini Magharibi na wilaya ya Magharibi A.
Naam.
Shehia ya Mtoni Chemchemu.
Naam. Baada ya kufahamu Madrasatu Nurul Hawa na kumfahamu mwalimu wake mkuu, tuna haki ya kufahamu viongozi wanaotawala eneo hili ambalo tupo, ukitoa kiongozi mkuu wa nchi ambaye tunamfahamu zaidi, Daktari Hussein Ali Mwinyi. Yeye hatuna shaka jina lake limekaa vichwani kwetu na tunampenda sana kwa jitihada ambazo anazifanya, lakini pia wapo mamufti. Sio haki yetu kuzungumza mamufti ni akina nani. Nataka nijue eneo hili linatawaliwa na watu gani, viongozi gani, kama makadhi, nipate pia nifahamu.
Shehia hii inatawaliwa na kadhi mkuu ambaye kwa jina anaitwa Shehe Hassan Omar Mngwali.
Tayeb.
Na kadhi wa wilaya anaitwa Omar Sheha.
Omar Sheha. Mashallah, Mungu atubakishie Na tulindie viongozi wetu hao.
Amen. Amin.
Na awape kila nguvu kuanzia viongozi wa nchi Mpaka viongozi wa dini wote.
Amen.
Ili waweze kutulea katika malezi haya bora kabisa, malezi yanotumwa na kupelekwa kwetu kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Naam, kwa wale ambao mnatufuatilia hapa mjini Zanzibar, madrasatu Nurul Hawa, nimwambie ustadha ati sasa apumzike na mimi niingie katika kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Watoto hawa wako wangapi kwa ujumla?
Watoto hawa kwa ujumla wako kama 215.
Mashallah, tabarakallah. Madrasa ambayo imejaza watoto. Sasa ustadha tiwe pumzika na mimi nianze kucheza na kuzungumza na watoto wa madrasatu Nurul Hawa. Watoto wa madrasatu Nurul Hawa, kila mmoja anahitaji kusoma, na waona ana kiu, kila mtu anahitaji kusoma, lakini nitawateua mmoja baada ya mwingine ili wakati wetu na kipindi chetu kisipitilize kikahama katika dakika ambazo zimehitajika. Inshallah taala, kwa sisi sasa tunaingia katika kipindi cha madrasa, kipindi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao. Leo hii tutaanza kama kawaida, maneno yetu yanafunguliwa na Qur'ani tukufu. Namtaka kijana mmoja ambaye yeye anaitwa Abdulaziz Ayub. Abdulaziz Ayub, njoo mbele utusomee Qur'ani wa madrasa na vipaji vyao. Kipindi hicho kinaletwa kwenu na channel yetu Mafuraha TV. Karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman. Allama al-Qur'an. Khalaqal insan. Allamahul bayan. Ash-shamsu wal qamaru bihusban. Wan najmi wash-shajaru yasjudan. Was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Alla tatghaw fil mizan. Wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsirul mizan. Wal arda wada'aha lil anam. Fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam. Wal habbu dhul asfi war raihan. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sadaqallahul azim.
Takbir. At-takbir. Mashallah, tabarakallah. Huyo ndo Abdul Aziz Ayub. Amesoma Qur'ani kwa sauti nzuri sana. Natamani sauti nikaige, na naamini wako watoto wenzio kule Tanzania bara wanapenda hizi sauti, akiwemo mtoto mmoja yuko ndani kwangu, ni mwanangu anaitwa Hafswa Kasim Musa Mafuraha, atakuiga tu, utakuja kumsikia inshallah. Sauti nzuri sana. Haya sasa kwa vile Qur'ani imeshatutangulia, imekuja kwenu watazamaji, mmesikia. Sasa tunaingia katika tafsiri. Sipendi kupita mahala isipokuwa nisikie tafsiri ya hiyo Qur'ani. Nataka tafsiri ya Qur'ani. Baada ya hiyo tafsiri ya Qur'ani niende kwenye hadithi au fiqhi au somo nyingine. Tafsiri ya Qur'ani, namteua kijana mtoto mzuri sana anaitwa nani? Anaitwa Umurayyan Ncha. Yuko wapi?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Khalaqa fasawa wa qaddara fahada, allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mahu zahiratun wal batina, wa nashkurahu idha ja'alna khaira umma ukhrijat linnas. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Nahnu talamizu fil madrasati Nurul Hawa kifna mamakum almuqaddima ilaikum alquran tafsir.
Alif fataha a.
Andika maandishi na hati utunze.
Alif kisira i.
Ismu ya Mola uitangulize.
Alif dhamme u.
Utie irabu na nukta ze, usiwadharau wenye kusoma.
Be fataha ba.
Baada ya jina kulitukari.
Be kisira bi.
Bilahi rasuli fauka ya nuri.
Be dhamme bu.
Bushira za pepo na situsiri. Mola atujaze majazo mema.
Te fataha ta.
Tauba ya mja akitubia.
Te kisira ti.
Tilka rasuli hujisalia.
Te dhamme tu.
Tubu ni viumbe hii ndo dunia, isiwahadaye hadi dawama.
Te fataha sa.
Thamani ya pepo ukiitaka.
Te kisira si.
Dhibiti moyo wako kutozunguka.
Te dhamme su.
Thubutu shafaa yake Rabuka, tatujaza ye Mola Karima.
Jim fataha ja.
Jana tunaimu fil jinani.
Jim kisira ji.
Jini na insi wanaitamani.
Jim dhamme ju.
Jumla ya waja hawataiona, ila kwa wale watendao mema.
He fataha.
Na hapo mezani itakunjuliwa.
He kisira hi.
Hisabu za waja wakishapimiwa.
He dhamme hu.
Hoja hazifai mngalizitoa, ila kwa wale mema kutakabaliwa.
He fataha.
Hasara ya mja akighitari.
He kisira hi.
Na safari yake ni nyumba ya nari.
He dhamme hu.
Hususani moyo kutafakari, nari na jana tuna jahannama.
He dal fataha da.
Dalili ya mja akitaka janna.
Dali kisira di.
Dini ya rasuli huishika sana.
Dali dhamme du.
Dunia ni dana mungaliona, kama ni kitundu ni kisicho na maana.
Zal fataha za.
Dhamirini mwako usisahau.
Zal kisira zi.
Dhiki ya motoni ukaidharau.
Zali dhamme zu.
Dhurubu mithali kama hiyau, wenda dhurubiwa e mwanadama.
Fataha ra.
Raha ya dunia isimuurari.
Re kisira ri.
Riba na mavu mukakithiri.
Re dhamme ru.
Roho zitolewapo zinapata shari, na kuwanyawanya na kulalamika.
Ze fataha za.
Dhahabu na fedha mutapambiwa.
Ze kisira zi.
Usingizini mwako usiponyanyuka.
Ze dhamme zu.
Zukul amini atakuja zikumba, na mwisho wake kujisusuma.
Sin fataha sa.
Safari nzito na mwenda baidi, ndiyo mja kwenda pasina zawadi.
Sin kisira si. Sin dhamme su.
Subuku la njia litashitadi, na litakufanya wewe kuwa mja wa nyuma. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, tabarakallah. Mashallah, tabarakallah. Hao ni vijana watoto ambao wamekuja kutafsiri. Hiyo tafsiri nimeipenda sana. Nimepoteza muda ili muda wetu tuende nao sambamba na makusudio. Bado sijatoka kwenye hiyo tafsiri. Nataka niwaone wengine. Zuena Juma ndo huyo ambaye amekuja. Haya, Firdausi Miraji. Firdausi Miraji.
Minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqal insana fi ahsani taqwim wa arshadahu ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Nahnu talamizu fil madrasati Nurul Hawa Kifna amamakum almuqaddima ilaikum Alqurani tafsir Suratul Alaq. Hii ni sura inayozungumzia habari ya pande la damu. Makiyatu, imeteremshwa Maka. Wa huwa 19 ayati, na ina aya 19. Wa huwa awwalu ma nazala min alquran, na ni sura ya kwanza kuteremshwa katika Quran, na ni sura ya 96 kukusanywa kwake. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ewe Muhammad kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Ikra rabbukal akram, soma ewe Muhammad kwa jina la Mola wako ambaye ni mkarimu. Alladhi allama bil qalam, Mola ambaye amemfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yale asiyoyajua. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, tabarakallah. Hiyo ni tafsiri ya Qur'ani. Sasa katika tafsiri ya Qur'ani naona wako wengi ambao wao wanahitaji, lakini dawati hilo nalifunga ili nisogee mbele kwenye hadithi. Na sogea kwenye hadithi, twende sawa na dakika ambazo tunazitumia hivi sasa. Katika hadithi nimuite Dhishani Omari.
Minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Khalaqa fasawa wa qaddara fahada, allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amahu dhahiratan wal batina, wa nashkuruhu idha ja'alna khayra umma ukhrijat lin-nas. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ana talamidu fil madrasati Nurul Hawa, qifna amamakum almuqaddima ilaikum alhadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, idha kunta fi qaryati, wakati unapokuwepo katika mji, wa fiha jamaatun, na ndani yake mna kundi, la yusalluna fiha, haliswali kundi hilo, salatan alayya, juu ya kunisalia mimi, billaili wanahar, usiku na mchana, bikulli wahidin, kwa kila mmoja, maata marra, mara 100. Basi jihadhari na watu wa mji huo, lianna fi tilka alqarya, kwani hakika ndani ya mji huo, yati adhabu rabbi, zitakuja adhabu za Mola, fil ayami alqalila, katika masiku machache. Wakana ala tilka aljamaa, na atakuwa watu wa mji huo hamsata ashara uquba, ya mateso 15, hamsata fi dunia, matano katika dunia, wa hamsata fil halati nazwi, na matano wakati wa kutolewa roho, wa hamsata fil akhira, na matano ahera. Amma alhamsata allati fi dunya, ama mateso matano atakayoyapata katika dunia, kana dhaika laishin alaihim, watakuwa na maisha ya dhiki juu yao. Wasallata Allahu alaihim, na atatawalishia Mwenyezi Mungu juu yao taahun, maradhi ya taahun, walmauti batatan, na mauti ya ghafla, wala yanzilu, na wala haitoteremka, fi tilka alqaryat matar, katika kijiji hicho mvua. Fayabiuna auladahum, na atawauza watoto wao, bidirham, kwa mapesa mengi, au yatafarakuna, au watafarikiana, fi kulli atrafi lbilad, katika kila ncha ya mji. Wayarfau anhum, na ataondoshewa juu yao, taufika sahawa, taufiki ya utoaji. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mashallah, tabarakallah.
Naam, huyo ndo Zishani Omari. Usisahau wewe ambao unatufuatilia katika kipindi hichi cha watoto wa madrasa, tupo mjini Zanzibar na sasa mubasharan tukiwa ndani ya madrasatu Nurul Hawa ambayo inasimamiwa na kusomeshwa na Ustadhati Mwatima Ame Nur. Bado usisahau tupo hapa na usiache kusubscribe channel yetu ili yakufikie matangazo yote ambayo yanatumwa kupitia Mafuraha TV. Lakini bila kumsahau nyuma ya kamera tunaye mwandishi wetu Mkwawa Sefu Mkwawa, ndiyo mtaalamu wa mambo ya habari. Hivi sasa tunamuona kijana amekuja mapema mno kabla sijamuita, lakini ndiyo ameitika. Huyu anakuja kutusomea hadithi ni Zainab Khamisi. Zainab Khamisi, sogea huko huko.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Khalaqa fasawwa wa qaddara fahada allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'amahu dhahiratu wal batina wa nashkuruhu idha ja'alna khaira umma ukhrijat linnas. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ana tilmidhu almadrasatu Nurul Hawa kifna amamakum an nuqaddima ilaikum alhadith. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma amani zimshukie juu yake, akbar kabairi, maovu makubwa kuliko yote, ashiriku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wakatlu nafsi, na kuua mtu, wa huququl walidaini, na kuwaasi wazee wawili, wa kaulu zur, na kusema uongo. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.